Vijana wa mjini wanakwambia hii imeenda. Hebu anza kwenda ku update leo Google application yako upate hii feature nzuri ambayo unawezekana ikawa hujaipata bado. Ukiwa na Google Translate, kama tunavyojua, hii inatumika kutafsiri lugha. Kunaweza ukafanya conversation, kwa maana ya ikiwa kama mmekutana na mtu amuelewani lugha, you go to this area. Lakini I want to talk about when umekutana na maandishi kwenye karatasi and then you don't understand them. Yameandikwa kwa Kiarabu, Kifaransa, Kifilipino, any language. What you have to do is
Unaenda unapiga picha ile sehemu ambayo unaona kwamba ndio ina maandishi usiyoelewa, unabonyeza this take photo and then you click. Lakini before that you press detect language kwenye pale language ya kwanza. Kwa hiyo detect language maana wao wataangalia ni language gani iliyotumika kwenye karatasi yako. Kwa hiyo karatasi yoyote unahakikisha tu picha yako unatuliza mkono ili pixel ziwe zitoke vizuri, and then after that unaona maandishi yako yamebadilishwa kwenda kwenye lugha ya mfano hapa nimechagua ya Kiswahili kutoka kwenye English, and then haya maneno unaweza ukaya copy kwenye clipboard, kwa hiyo ukaandika, ina maana unaweza ukaya paste kwenye document and so on. So that is very simple of course.
Vijana.